Vidogo vidogo kama hivi. Ukimaliza kuswali sunna tambii, fanya hivi tatu, moja, mbili, tatu, sunna. Hata hii tutaishinda basi, unapata thawabu moja, mbili, tatu. Mtume alikuwa akifanya hivi, alafu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah huwa arrahmanur rahim allahumma alhib anni alhamma wal hasan. Sunna sio hiyo, haimo hiyo yako hiyo, hamna hiyo, hamna. Alikuwa anafanya Mtume hivi, ni sunna, anapangusa anapeleka kulia. Kuna sunna ngapi umezipata? Sunna ya maneno, sunna ya kufanya hivi, sunna ya kupeleka kulia, sunna ya kitendo. Ndio vitu vya kufanya kwa karibu na Mungu. Na mimi nataka niwe karibu na Mungu, na wewe unataka kuwa karibu na Mungu. Au sijui wewe kuna kitu gani unataka kuwa karibu nacho? Ayatul Kursi, tusiache kusoma Ayatul Kursi. Mwimbo, ndimi zetu mbichi mbichi, ziwe zinatamka, ziwe nyepesi, ziwe kutamka, kusoma Ayatul Kursi. Jambo la kwanza katika mambo manne, tusiache Ayatul Kursi, tujitahidi. Ni ngome na ni kinga na ni hifadhi. Unakuwa karibu na Mungu wako, lengo ni kuwa karibu na Mungu, tulia na Mungu tu basi, hakuna nyingine. Jambo lingine, jambo katika mambo manne, man qala fi duburi salati al-fajr qabla an yatakallama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marrat kataba Allahu lahu 10 hasanati wa maha anhu 10 sayiati wa rufi'a lahu 10 darajat. Ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, inasoma wapi na wanasoma kina nani? Inasoma, Mtume anasema ukisoma hii baada ya sala ya alfajiri, uwe kwako nyumbani kwako na mama na mkeo na familia yako, au uwe msikitini. Sio maneno ya watu masufi, maneno ya Mtume Muhammad. Hadithi imepokea Imam Tirmidhi, hadithi sahihi. Utakuta hii inasoma na vizee vizee vile vimevaa kanzu zao chafu chafu, ndio wanavaa kwa mstari wa mbele msikitini, ndio wanasoma hii. Vizee vile vichafu vichafu. Mtu anaweza kusoma kaa mbili zake za asubuhi katika viatu vyake wala kuondoka. Unaleta umui kwa Mungu. Haya amesema maneno Mtume Muhammad. Unamletea nani Mungu? Maneno ya kusikitisha, maneno ambayo hayaingii kwenye akili. Wale wanaodharauliwa wale hawana maana yote. Utakuta safu moja tu, swala ya alfajiri safu moja imezidi safu mbili, safu tatu, watu wamelala. Wale wanaobakia pale kusema maneno hawana neno, wale dhalili dhalili, huyu kanzu yake imepasuka huku, huyu kizee kuna mvi, huyu anatembea hivi, hawana maana, wanaonekana hawana maana. Watakuwa mbele ya siku ya Kiyama, safu ya mbele na Mtume Muhammad. Wadharau ya duniani haina maana hii, haina maana hii. Baada ya swala sema la ilaha illallah wahdahu la sharika mara 10. Ukisema hivyo Mwenyezi Mungu anakuandikia mema 10, na Mwenyezi Mungu anatuondoshea na anakufutia mabaya madhambi 10. Hakuna kitu kizuri kama hicho duniani, kufutiwa madhambi. Tunamkosea Mungu. Nani atakayefuta dhambi? Vingine utavipata duniani, angaika utavipata kwa rafiki yako, kwa mkeo, nenda utavipata, kwa jirani yako, nenda utavipata, kwa kiongozi, nenda. Ni dhambi ya migumu tunayofanya, makosa tunayofanya, kumkasirisha Mungu tunapomkasirika. Nani atakayefuta? Utaenda kwa Mungu wako akufutie dhambi. Ukisema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mara 10, Mwenyezi Mungu anakufutia dhambi. Dhambi. Na sio hivyo tu, unanyanyuliwa daraja. Sio ukawa juu, nafasi ya juu duniani. Nafasi ya juu kwa Mungu anakunyanyua. Sio unakuwa chini tena. Wewe unakuwa juu. Wa pili, wa tatu, wa nne huko. Hiyo atakosa. Wa kana yaumuhu dhalika kulluhu fi hirzin min kulli makruh wa hurisa min ash-shaytan. Mtume anamalizia, na utakuwa katika ngome, hakuna atakayekuchukia. Na anayekuchukia wamfanyia Mtume kutangulia mwenyewe, sio hao, mpaka adui mkubwa.
Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, ndio adui mkubwa. Lakini na yeye huyu mtu atalindwa na shaitani, shaitani hatamkaribia. La ilaha illallah wahdahu la sharika la inasoma. Riwaya nyingine imekujaje? Man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Riwaya nyingine baada al-maghrib, alfajiri inasomwa katika misikiti na baada ya magharibi inasomwa kwenye misikiti. Nyumbani kwako kama mswali nyumbani, soma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in ala athari al-maghribi ba'atha Allahu ta'ala ilayhi maslahatan yahfadhunahu. Mwenyezi Mungu anasema kwa riwaya hii anakupelekea malaika wenye silaha. Haitoshi kuwa malaika tu, maslahatan, wenye silaha wanakuhifadhi wewe na shetani. Sio hivyo tu, anakuandikia mema 10 tena mujibati. Haya mema 10 yatakulazimisha wewe uingie peponi kama utadumu, na mabaya 10 mubikati ambayo umeyafanya wewe kukuangamiza, Mungu anayafuta.
Hii ni Mtoro TV.